Kwamba uchaguzi mdogo wa chama cha Ford Kenya umekumbwa na masaibu chungu nzima, hasa katika eneo bunge la Webuye Kaskazini na Webuye Mashariki. Hali hii imewafanya baadhi ya wanachama kukashifu uchaguzi huo na kutaka chama hicho kuendesha uchaguzi mwingine.
Baruma. Efe khucha khu ground khunyola baofficers ba Wangamati bali khu ground bali bakusia chikura. How?
Baadhi ya viongozi wa Ford Kenya kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake Catherine Wambilianga wamemnyoshea kidole cha lawama gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati na naibu wake Charles Ngome kwa kuingilia kati uchaguzi mdogo unaoendelea mashinani. Akiongea na wanahabari katika hoteli moja ya kifahari jijini humo, wanachama hao wamesema kuwa uchaguzi huo umeendeshwa kwa njia isiyofaa na kumekuwa na changamoto chungu nzima, hasa katika eneo bunge la Webuye Kaskazini na Webuye Mashariki. Wambilianga amemlaumu Wangamati kwa kutumia nafasi yake kuchagua maafisa kwa niaba wa chama cha Ford Kenya na pia kutumia rasilimali ya kaunti kuhitilafiana na uchaguzi huo.
The members, the genuine members of Ford Kenya were ready to vote. Yes. I am sure more than 1,000 people were ready to turn up at every polling station in Webuye. Where I vote from, we have over 500 registered members of Ford Kenya, whom I know personally. As I speak like this, there was no election in Webuye West as well. Unless these two sub-counties hold credible election, we will go to court tomorrow, moving to the Tribunal of Political Parties Elections. We cannot allow a cohort of a group or a group of masqueraders coming to masquerade and say they're Ford Kenya. We have the owners of Ford Kenya, and we know.
Ameongeza kuwa tayari amemwandikia mwenyekiti wa bodi wa chama hicho kufutilia mbali uchaguzi huo na kuamrisha uchaguzi mpya utakaokuwa kioo cha chama cha Ford Kenya. Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi mteule Metri Nangalama amesema kuwa uchaguzi za Webuye Magharibi na Mashariki hazikuendeshwa sawa.
Usije kutuharibia chama cha Ford Kenya. Kwanza kabisa tunataka utuambie wewe unaishi Webuye East ama unaishi Kanduyi ama unaishi Tongareni. Wow. Hatutaki mpangilio yako, tunasikia ulikuwa na lineup yako na Ford Kenya iko na wenyewe. Hatukatazi mtu kujoin Ford Kenya, lakini wacha uchaguzi ufanyike na wananchi wenyewe wachague viongozi wao wa Ford Kenya.
Aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Webuye Magharibi, Peter Sitati, amemshauri mwenyekiti wa chama hicho Moses Wetangula kuangazia masaibu yanayokumba chama hicho.
Tunataka tuambie gavana wa Bungoma. Tunataka tuambie gavana wa Bungoma neno moja. Alikuja akatupata kwa hii chama cha Ford Kenya. Using threats and money to bully people will not make him to be re-elected in 2022. Kama gavana wa Bungoma, yeye anastahili kuwa neutral, awache apply fairness, aache watu wapige kura. Lakini yeye anataka wale watu wenye akikohoa wanaitika. Sisi tunataka wale viongozi ambao wanaenda na watu. Sisi you can't bully us ati kama governor wewe ukikohoa sisi tuitike. Sisi tutaenda vile wananchi wanataka na tutengeneze chama cha Ford Kenya.
Uchaguzi mdogo wa Ford Kenya unakisiwa kuwa uchaguzi wa wanasiasa ambao baadaye watateuliwa wasimamizi wa chama hicho. Anne Macharia, KUTV.